Shule ya msingi ya binafsi iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga inayojulikana kwa jina la LILAC Pre and Primary School imeomba TANESCO kuwasogezea miundombinu ya umeme karibu na eneo hilo ili waweze kuunganishiwa umeme na kurahisisha huduma kwa wanafunzi. Ombi hilo limetolewa na wanafunzi pamoja na walimu wa shule hiyo kwenye mahafali ya 9 kwa darasa la awali na mahafali ya 4 kwa darasa la 7 yaliyofanyika shuleni hapo. Wakisoma risala kwa mgeni rasmi ambaye ni mhandisi wa kilimo cha umwagiliaji Joyce Dalabe akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo, wanafunzi wa shule hiyo pamoja na mkuu wa shule wamesema.
Ndugu mgeni rasmi, pia tunaupongeza uongozi wa shule kwa kuchimba kisima cha maji kinachowezesha upatikanaji wa maji ya kutosha kwa matumizi yote ya shughuli za shule. Katika shule upatikanaji wa maji ni 100%. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, mahali popote penye mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo basi shule yetu inakabiliwa na ukosefu wa umeme wa TANESCO, hivyo kuilazimu shule yetu kutumia sola na jenereta kama chanzo cha nishati hiyo muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunahitaji msaada wako katika kutatua changamoto hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya mama yetu Dr. Samia kwa kuiwezesha TARURA, ofisi ya mbunge Korogwe mji, Mheshimiwa diwani kata ya Kilole na ofisi ya serikali ya mtaa Kilole kwa matengenezo ya barabara yetu ya kuingia shuleni, hivyo hupitika wakati wote. Shule yetu ina changamoto ifuatayo. Shule yetu haina umeme wa TANESCO. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto hii inakwamisha maendeleo tunayokusudia katika shule yetu. Tunakuomba msaada wako wa dhati ili changamoto hii ipungue au kutoweka kabisa.
Upande wa watoto tunapokea kuanzia watoto wa miaka 2.5 kwa sababu tuna baby class ambayo ina facilities zote na pia mazingira ni mazuri kama mlivyoona. Tunatoa huduma ya uji wa maziwa na chakula ambacho tunawapa mchana. Na shule yetu ina ada ambayo kwa kweli ni nafuu sana, kwamba ina ada ambayo inawezekanika kulipwa na mkulima, mtu wa hali ya chini kabisa, na inalipwa kwa awamu.
Akijibu risala hiyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Korogwe Mhandisi Joyce Dalabe amesema,
Siku zote mimi huwa napenda kusema kitu kizuri ni gharama. Quality is expensive. Quality is expensive. Sawa jamani? Kitu chochote cha thamani ni cha gharama. Kwa hivyo wazazi tusisite kuwahudumia watoto wetu wawapo hapa LILAC, kuhakikisha tunamsapoti mkurugenzi wa LILAC asifeli. Wamesoma risala, wameongea pia mafanikio yao mengi, lakini pia pana changamoto moja wametaja pale ya umeme. Kama nilivyomwakilisha Mheshimiwa DC, ninawahakikishia pia hivyo mlivyoniambia na mimi nitapeleka na kuhakikisha kwamba hautapita muda mrefu bila LILAC kupata umeme.
Awali wakitoa elimu ya kupinga ukatili, wawakilishi kutoka dawati la jinsia pamoja na taasisi ya Kiafya Future wamewataka wazazi kuwa karibu na watoto wao.
Wazazi mmekuwa busy sana katika kutafuta maisha na si kuangalia watoto. Kazi kubwa kulea watoto wetu tunawachia walimu na kina dada kule nyumbani. Tunasahau kama sisi ndio kina baba, ndio kina mama ambao tunatakiwa tulee hawa watoto na si walimu na kina dada peke yao. Watoto wengi haswa wazazi mnapotengana, baba na mama mnapofarakana, msiwe wa binafsi. Mnapoamua kuachana, angalieni ustawi wa watoto wenu. Mnalea vipi watoto wenu baada ya kuachana? Wamama mko busy sana na wababa. Ukiachiwa simu dakika 2 ni nyingi. Umeshaingia phone book, umeshaangalia A mpaka Z, majina yote umeshayapata, message zote umeshazisoma. Mwisho wake unaweza kugombana. Kwa nini huo muda wa kusoma, wa kushika simu ya mume wako kupambana nayo usiutumie kupambana na mtoto wako?
Huyu baba unayepambana naye kisha kuwa mtu mzima, mama yake alishamlea huko kisha kuwa mtu mzima, maana wewe ukampata akiwa mwanaume. Sasa wewe unashinda nini kupambana na mwanao na kazana kupambana na baba? Tutapambana na baba mpaka lini? Wakati watoto wetu tunao sisi na tunawashinda. Unapata muda kumwombea baba, unapiga kabisa goti, unamwombea baba, lakini muda kumwombea mwanao huna. Muda kukaa na mwanao huna. Una muda kumpa mumeo, lakini muda kuongea na mwanao machache tu, kumuuliza hili na lile, hili na hili, huna. Hii tutaishi hivi mpaka lini?
Mimi ningependa niwashauri wazazi, siku hizi zama zimebadilika. Zile zama za kumlea mtoto kwa fimbo na viboko siku hizi zimebadilika. Mzazi ukiingia kutwa kutafuta hela, tukatai, tunatafuta hela kwa ajili yao, lakini unatafuta hela, mambo yanakuwa mengi, uzungumzi nao. Wewe ukitoka umenyanyua fimbo, umepiga mama, umepiga, umeingia wewe, sauti ni kubwa, upate hata muda hata dakika moja tu ukazungumza na mtoto. Wewe unajiuliza, je, mtoto atakwambia mambo gani anayopitia? Wanatuambia anayopitia. Tupo pamoja kwa ajili ya kupunguza ukatili au kuondoa kabisa ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Aidha, wazazi wenye watoto wanaohitimu darasa la saba kwenye shule hiyo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Kweli sisi wazazi wa LILAC ambacho kimetupa nguvu, kuna ule ushiriki wa karibu sana wa walimu, wazazi na mwanafunzi. Ikitokea kama kuna changamoto ya mtoto, walimu wa LILAC ni wepesi sana kumuita mzazi ili kuweza kuirekebisha. Kwa hiyo kwa shule ya LILAC kiukweli nawapa big up sana, wako vizuri.
Safari ndefu ya kielimu kwa watoto wetu ambao wamepitia, lakini kutokana na upendo, mshikamano na umoja kati ya wazazi na walimu imefanya sisi wazazi kuona kazi rahisi kidogo katika kuwasaidia watoto wetu katika kufanikisha miaka yao 7. Tumepata usafiri hausumbui, mawasiliano baina ya wazazi na walimu ni mazuri, na kunapotokea changamoto yoyote tunashirikishwa kwa 100%. Kwa hiyo hakika tunaifurahia shule yetu na watoto pia wanafurahia.
Ni mahafali ya 4 kwa darasa la saba, lakini ni mahafali ya 9 kwa darasa la awali hapa LILAC Pre and Primary School iliyopo Kilole kwa Mngumi wilayani Korogwe mkoani Tanga. Mimi ni Edward Msumari wa Nchi Yetu TV.